Wetu wa siku ya leo, na ninajua kwamba tutabarikiwa. Bwana asifiwe. Situkaribisha wanaotutazama katika peji yetu ya Progressive Faith, tuwakaribishe kwa makofi mazuri, tuseme karibu, tusikie ujumbe wa kanisa. Nataka kuchukua nafasi hii nikaribishe Pastor Stephen kwa madhabahu atunenee. Tumkaribishe kwa makofi mazuri, kwa makofi mazuri, kwa makofi mazuri. Karibu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Labda naona wengi wenu tulionana mwaka uliopita. Haleluya. Lakini mwaka huu ni mwema. Mungu ameweza kutupa nafasi nyingine ya kuonana. Haleluya. Bwana asifiwe. Jambo moja nitasema ni ya kuwa haleluya. Haleluya. Special for a few people. Haleluya. Ukiona watu hawakujitokeza, mchuzi haukuongezewa maji. Ukiwa na wageni wengi unafanyaga nini? Si unaongezea maji. Kwa hivyo ile ladha inapotea. Haleluya. Naye Mungu wetu huwaga anachagua wachache kwa kilicho special. Haleluya. Kwa hivyo usiwe na kupungukiwa usiku wa leo ukiona ni kama, haleluya, Yesu hakuja, ako mahali hapa. Haleluya. Yuko nasi hapa. Haleluya. Mimi husema kitu kimoja, wakati utakutana na mtu, yaani uone mambo ambayo Mungu amebariki nayo, hata wewe hauelewi, jua kuna siri aliyapata mahali ambapo wengine hawakupatikana. Haleluya. Bwana asifiwe. Najua Yesu alikuwa na wanafunzi 12, na wakati mwingine alikuwa anachagua wachache. Haleluya. Anaenda na wao milimani, wanajua siri za ufalme kuliko wengine, na hao ndio walifanya injili ivume duniani. Haleluya. Kwa hivyo ukiona umechaguliwa usiku wa leo, ni kumaanisha Mungu ako na kusudi nzuri juu yako na yako usiku wa leo. Haleluya. Bwana asifiwe. Najua inaweza kosa kueleweka kwa wengi, lakini niwaambieni wapendwa, hivyo ndivyo inaendaga. Haleluya. Kama hukuweza kulala, hata kama ulikuwa umechoka, ukajitahidi ukasema blanketi kando, ukasikia ni kama sauti inakuita, si binadamu alikuita, uliitwa. Haleluya, na Yesu Kristo ndio upokee kutoka kwake. Nashukuru tena kwa sababu ya kuwa katika madhabahu haya, na ninashukuru watumishi wa Mungu kwa kunipa nafasi hii ili niweze kuleta neno siku ya leo. Haleluya. Kwa hivyo Mungu awabariki. Neema iliyo mahali hapa haiko mahali pengine salama. Haleluya. Na kama mngejua hiyo siri, Bwana asifiwe. Haleluya. Mungekosa kujidharau, mungekosa sasa kuwa na bidii. Haleluya. Kwa sababu neema iliyo mahali hapa haiko mahali pengine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kujua ya kuwa Mungu ako na kusudi nzuri usiku wa leo. Haleluya. Na bila kupoteza muda, ningependa tuingie kwa neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza. Haleluya. Yeremia chapter 1 na nitaendelea. Yafuatayo ni maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mwana mmoja Wa mji wa Anathothi katika nchi ya Benjamini. Neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Yeremia mnamo mwaka wa 13 na utawala wa Yosia mwana wa Amoni, mfalme wa Yuda. Lilimjia tena wakati Yehoyakimu mwana wa Yosia alipokuwa mfalme wa Yuda. Yeremia aliendelea kupata neno la Mwenyezi Mungu hadi mwishoni wa mwaka wa 11 na utawala wa Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda mnamo mwezi wa tano na mwaka huo watu wa Yerusalemu walipelekwa uhamishoni. Mwenyezi Mungu aliniambia neno lake, kabla hujachukuliwa mimba mimi nilikujua, kabla hujazaliwa mimi nilikuweka wakfu, nilikuteua uwe nabii wa mataifa. Nami nikajibu, aha, Bwana Mwenyezi Mungu, mimi sijui kusema kwa sababu bado ningali kijana. Lakini Mwenyezi Mungu akaniambia, usiseme kwamba wewe ni kijana bado, utakwenda kwa watu wote nitakapokutuma kwao, na yote nitakayokuamuru utayasema. Wewe usiogope watu hao, niko pamoja nawe na kulinda na kukulinda. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twakushukuru kwa sababu ya neno lako Mfalme. Twajua Bwana wa rehema, Mungu Mwenyezi, wewe ndiye ulisema ya kuwa hili neno hufanya mtu akaishi. Nasi Bwana wa majeshi, Mfalme mwema, tumesogea kwako Mtakatifu, ili ukanene nasi na neno lako Baba yetu. Nena nasi kama wanao siku wa leo Bwana Mungu wetu na Baba yetu, ukatupe masikio ya kusikia, ukatupe mawazo mema Bwana wa rehema wa kuelewa. Baba yetu na Mungu wetu, twajimwaga kwako Mfalme, twasema ya kuwa wewe Baba yetu utanena nasi Baba yetu Bwana wa rehema, na utabadilisha hali na utatukuzwa katika maisha yetu. Asante Baba yetu, asante Mfalme, asante na utukuzwe. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni Yeremia, na tukisoma hiyo chapter 1 utasikia ya kuwa yeye alikuwa Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani wa mji wa Anathothi katika nchi ya Benjamini. Haleluya! Kwa hivyo katika ule mji ulikuwa na makuhani wengi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Lakini Mungu akaweza kuamua kunena na Yeremia. Haleluya!
Amen.
Hata ikawa alikuwa anajiona akiwa kijana. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alimwambia, wewe ni yaani, kabla hujaumbwa katika tumbo ya mama yako nilikuteua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla, kabla, kabla.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu ona huyu Mungu ambaye, haleluya, hata mama yako hakuelewi,
Amen. Amen.
hata baba yako hakuelewi, kwa sababu uliteuliwa kabla ya mama yako kuchukua mimba.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama umewahi jipata mahali kama pale, yaani watu wanajaribu watu wa familia unajua hufuatilia. Haleluya!
Amen.
Yaani wanashindwa kukuelewa kwa sababu Mimba. Bwana asifiwe. Na kama yani uliteuliwa kabla ya mama yako kuchukua mimba, mwenye kukuteua alikuwa na kusudi lake. Haleluya! Kuna kule kuishi na kusudi la wazazi. Haleluya! Yaani unakaa ama unaishi kulingana na amri ya wazazi ama vile wangelipenda. Haleluya! Sijui kama unajua ya kuwa kuna watu husoma wanapata madigirii na hiyo yote wanaiweka wapi? Kwa sababu kuna Mungu
Amen.
anaongea.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu ambao huweka biashara kando na shughuli zao zote kwa sababu kuna Mungu ameongea ndani yao.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kumaanisha ya kuwa utakapojua wewe hauishi kwa ajili yako mwenyewe, unaishi kwa sababu ya mwenye kukuteua, na ukienda kando kidogo mambo inaharibika vilivyo. Haleluya! Kwa nini haukujiteua? Uliteuliwa. Hata kama unaweza sema mimi ni mtoto, mimi ni kijana, mimi siwezi kuongea kama Yeremia. Haleluya! Mungu mwenyewe anajua ya kuwa kwenye amekutuma, kama ni kwa ufalme wa kubomoa, lazima ufanye nini?
Omoe.
Ubomoe. Haleluya! Kwa sababu Yeremia alijiona yeye ni kijana na akasema hawezi kuongea, naye Mungu akamwambia, wacha kusema wewe ni kijana. Haleluya!
Amen.
Maana uliteuliwa. Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana alikuteua kwa kusudi lake. Unaweza ukashindwa kwa nini, na ninajiona nikiwa wa kawaida na wengine. Haleluya! Bwana asifiwe. Maana Mungu anaweza kuwa labda, haleluya, wewe mwenyewe maono ulikuwa nayo, haleluya, na Mungu akaiweka kando ili akuite, ili akuchague uwe mtumishi wake.
Amen. Amen.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Na mimi husema kitu kimoja, ukiona mtu anafuatilia wokovu, unafuatilia, ulifuatilia last year, unafuatilia hadi sasa, kuna sauti ambayo ulisikia, si ya mwanadamu, si ya mwanadamu, lakini ni ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kujiona ni wewe ni kijana ndio kizuizi chako. Haleluya! Maana hiyo ndio kitu husumbua watu wengi. Ukijiona wewe haujui, ukijiona hauna masomo, ukijiona wewe ni maskini, ukijiona kwa familia yenu, haleluya, haufai, naye Mungu yeye alikuteua bila majadiliano.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Unajua, kabla watu wa familia wakuelewe, lazima kwanza watasema ya kuwa huyu ile kanisa alisoma, ai, hatuielewi.
Eh.
Tangu asome hiyo kanisa, ai, huyo sijui ni kama mwenda wazimu, kila wakati ni maombi, kila wakati sijui ni crusade, kila wakati sijui, sielewi. Hata mama yako akifikia kusema mimi sioni kama ni yule nilizaa.
Amen.
Haleluya! Ujue ya kuwa uliteuliwa si kusudi la mama yako, si kusudi la familia yako, lakini ni kusudi la nani? Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ninayeongea nanyi hapa, haleluya. Kuna wakati ilifika nikaachwa peke yangu, nikaona hakuna mtu anataka wa familia Kuitanishwa nami. Kwa nini? Haleluya!
Amen.
Yaani waliniona nikiwa maskini, waliniona ni kama nimerukwa na kichwa. Kesa zilikuwa sijui mbili kila wiki. Haleluya!
Amen.
Na maana nilikuwa nafanya biashara, baba alikuwa anakaa hapo karibu. Kwa hiyo wakati mwingi alikuwa anapata ile biashara imefungwa, akiulizia nasikia sijui alienda wapi, kuna crusade alienda sijui Uhuru Park, sijui alikuwa ameenda conference wapi.
Amen.
Ai, Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninakumbuka siku moja baba yangu akaniita akaniuliza, na unasomaga kanisa gani? Nikamwambia. Haleluya,
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama kwanza aliongea, si ati kulikuwa kuzuri, aliongea na ile madharau yake, yaani ile kudharauliwa.
Eh.
Hiyo ndio unasomaga. Ona niĩ ndikĩrĩ mũkũrinũ. Bwana asifiwe. Yaani kama akarudia muda baada ya muda. Kwani huyu Mungu unaombaga? Huyu Mungu kila wakati ni maombi. Huyu Mungu kila wakati ni kanisa. Kwani huyu Mungu hasikiagi ile maombi? Na kweli nakaa wakati mwingine nakosa jibu na sio, kwani huyu Mungu kweli naombaga hata jibu?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini nikifika ni kama nafika mwisho, na akishwa moto tena, nasema hata kama hawanielewi leo, kuna siku watasema na kweli Mungu wake amesikia maombi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikienda ni kama nafika mwisho, na akishwa moto tena, najisikia ni kama niliokoka jana.
Amen.
Nasikia ni kama sasa hata kufuga nitafuga hizo biashara kabisa, nikamtumikie nani? Mungu. Kwa nini? Hakuna yeyote aliyeitwa na Kristo uliitwa bure. Uliitwa kukiwa na kusudi. Kuna sauti ambayo ulisikia ya kwanza. Haleluya! Kuna sauti ambayo ulisikia na ukasikia kabisa ni ya nani? Ni ya Mungu. Ifuatilie. Wacha kujidharau, wacha kujiona wewe ni kijana, wacha kujiona wewe ni maskini. Lakini kuna wakati watatoa kofia zao. Mimi huona baba yangu akitoa kofia kuombeza mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya! Kabla watu wajue Mungu wako, kwanza lazima watakudharau. Haleluya!
Amen.
Kwa nini? Kwa familia yenu inaweza kuwa hakujawahi patikana mtu kama wewe. Yaani wajaribu labda kukulinganisha na fulani. Haleluya! Kwa hivyo wakikutafuta wanaona hii ni mbegu ambayo si yetu.
Amen.
Bwana asifiwe. Na wakiona mbegu ambayo si yao, wanaanza kupigana nayo, wanaanza kupigana nayo. Haleluya! Bwana asifiwe. Lakini lazima kwanza ujue, haleluya, mwito ambao umeitwa haukujadiliana hata na mama yako.
Amen.
Labda baba yako alikuwa anasema, nimezaa kijana, nimezaa msichana atakaye kuwa
Amen.
vile alivyofikiria, si ndio?
Amen.
Lakini Mungu, haleluya, yeye alikuteua kabla ya kuwekwa kwa tumbo la mama yako.
Amen.
Unaweza ona upendo wa Mungu, unaweza kuona ukiwa special, wewe ambaye unajilinganishaga na baba yako, Ama watu wenu. Haleluya! Kwa hivyo wewe ni special kwa Mungu kwa sababu amekuita na mwito wake, alikuteua. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha nikwambie kitu kimoja. Huyu Yesu no ukinye hĩndĩ wone ta wehĩngĩcire. Haleluya. Yaani ujione ni kama ulijihĩngĩca, lakini ujue kitu kimoja, hata wewe si mali yako mwenyewe, wewe ni mali ya mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Na kama wewe ni mali ya mwenyewe, atafanya nayo kama vile apendavyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Atafanya nayo kama vile apendavyo. Haleluya.
Amen.
Na ujue kujidharau ndio kitu kinafanya watu wa Mungu wakae hawaendelei. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Utaangalia useme hapana, mimi nimeitwa kama pasta, mapasta ni wengi, hata nimesikia wengine au mmesikia ni wale. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi sijawahi patikana mahali na mimi si kama fulani. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu niliwekwa wakfu na Mungu ili ufalme ambao atakayenituma nikaubomoe, nikauharibu, lazima ni uharibu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi hufurahi wakati mwingine ninapokutana, haleluya, na watu, unampea neno, unampea uzuri wa Mungu, anakwambia wacha nikwambie, hiyo umeniambia sijawahi ambiwa na mwingine.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Inanikonfamia ya kwamba, haleluya, hakuna mwingine duniani kama mimi, maana aliyeniteua aliniteua kabla ya kuwekwa katika yaani tumbo la mama yangu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie, ule kujidharau, kuona uwezi, hujui yani si Yeremia anasemaje? Siwezi kuongea maana mimi ni kijana. Haleluya. Mimi kitu kimoja huwafurahia kwa Mungu, na ukiniambia Mungu hafai, hawezi, mimi siwezi kubaliana nawe.
Amen.
Muujiza wa kwanza Mungu alinifanyia nilikuwa stamara. Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye aliogopa kuongea kwa watu. Mimi ungefika watu wawili ama watatu na nyamaza mpaka watu wanaanza kuulizana, kwani huyu haongeagi?
Amen. Amen.
Haleluya! Maana niliogopa kuchekelewa. Kwa hivyo ilikuwa nabishana na Mungu, uniite namna gani? Yaani nitawezaje? Na kuna watu najua wanajua kuongea, mbona ungeita hao watu Mungu? Haleluya! Kwa hivyo mabishano yangu na Mungu ilinipelekea kukula shida, kupitia mashida, mpaka wakati nilimwambia sasa nifanyike kama upendavyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua visababu ni nyingi, si hata wewe uko na zako zenye zinakulemeza, zinakufanya usiinuke na kuendelea, kwa sababu labda unasema hata kuvaa sijui.
Sana.
Eh? Yo, kuna watu kuvaa mpaka unaangalia huyo mtu ni kama aliumbwa na hizo nguo. Haleluya. Kwa hivyo ukiangalia watu kama wale unajidharau, unaona hapana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo ulivyo, Mungu alikuita, alikuteua hata ni kabla ya kuwekwa kwa tumbo la mama yako,
Amen.
kwa kazi maalum. Haleluya.
Amen.
Unajua Bwana asifiwe. Ukiona kwanza unainukiwa na familia yenu, ni kwa sababu sasa ufalme ambao umefika pale ni ufalme ambao hawakuuzoea.
Amen.
Haleluya! Kwa hiyo kwanza unapewa nafasi ya kupigana na ufalme wa kweli. Haleluya! Kwa hivyo hata wakienda mkutano hawakuhitaji.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hawakuhitaji, wanaona ai, huyo kichwa yake, hiyo kanisa alisoma. Haleluya!
Amen.
Kwa nini? Ufalme ulio ndani yako ni ufalme wa kung'oa na kuharibu. Kwa hivyo ule ufalme wa kiukoo, ule ufalme wa kifamilia, kwanza unakuja against you. Haleluya! Yaani unaona watu wote wamekuchukia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya! Lakini ujue ya kuwa ni kwa sababu mamlaka ulio nayo, haleluya, ni mamlaka ambayo kwanza lazima falme zingine zipigane nayo.
Amen.
Unafikiria kutumwa mahali ati anaambiwa kwa ufalme, kwa mfalme na wafalme nitakao kutuma, nafikiria ni rahisi? Haleluya!
Amen.
Lazima uwe umejihami vizuri, lazima ujijue wewe ni nani, lazima usimame imara, lazima ujue mwenye ambaye anakwambia usiogope, maana nitakuwa pamoja nawe. Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana uoga ni mwingi, watasemaje? Haleluya! Wacha wakaseme. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nijue ya kuwa mwito wangu ambao nimeitwa nao si kama mwingine, haukujadilianwa na kamiti ya familia ya kwetu. Hata waleo sijawahi ona pasta kwetu nyumbani, sijawahi ona kwa familia, hakuna. Haleluya! Kwa hivyo bado napambana, napigana na ule ufalme. Haleluya! Maana hautaniachilia yaani rahisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Juzi nilikuwa najiuliza maswali ndani yangu, mbona waga na ng'ang'ana hivyo? Mbona bado na struggle? Mbona ni unaona maswali yenye uwaga unajiuliza. Haleluya! Nikaletewa ndoto ambayo niliona nikiwa nyumbani, nikaona vile unaweza ona kwenu, si unaona vile kwenu kuko hivyo ndivyo niliona, na niliona nikitoka nyumbani, kwanza nilipaa na nikaona nimewaacha wazazi wangu, yaani nikaona wazazi wenye wananiangalia, na mama akaniuliza, kwenye unapaa kuna miti, sio miti itakugonga. Haleluya! Nami nikamwambia, nikasema mama aliye ndani yangu atanisuilia, atanikinga na hiyo miti haita nigonga. Sasa si unaona kwa kijiji venye sasa ni unaona yani miti kwa shamba, yani unaenda mpaka unarukishwa ile ng'ambo ingine.
Amen.
Haleluya! Nikaona sasa niko ng'ambo ile nyingine, nikaanza kujiuliza huku kote nimekuja aje? Nikasikia upendo wa Mungu, nikamwambia Mungu, hakika wewe ni nani? Ni Mungu. Na nikaona kuna kajia kenye tulikuwa tunatokea nako ndio tutokee ile main road. Nikaona pale kuna geti, lakini mwenye alienda alikuwa anafungua ile kamlango hakuwa ameniona. Kwa hivyo alifungua, na mimi nikachomoka, nikajipata kwa ile main road.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na nikasikia akiuliza, umetokaje?
Nilishindwa. Hiyo inakwambiaje? Haleluya! Waliojaribu ni wengi, waliojaribu kwa familia kufika mahali nimefika ni wengi, ni wengi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana nilisikia malalamiko ya yule mtu, umetokaje? Na mimi nilijaribu kutoka, nilifungiwa. Haleluya! Lakini uzuri, nilienda kwanza nikapata mahali kuna kanisa, ni kwetu nyumbani tu. Nikaona kanisa ya kwanza, nikasema sikuwa nakuja hivi. Haleluya!
Amen.
Nikasema bado sijafika. Nikaenda mbele kidogo, nikapata kanisa lingine, nikasema hapa ndipo nilikuwa nataka, hapa ndipo nilikuwa nakuja.
Amen.
Haleluya! Kumaanisha Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaweza kuwa wa familia wangu ni watu wa dini, haleluya, lakini sikuweza kukaa kule kwa dini.
Amen.
Nilisonga mbele na nikasikia nimefika hapa ndipo. Sijui kama unasikiaga hapa progressive ulifika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana wacha nikwambie, shida moja unaweza kuwa nayo ni kuwa uko mahali ambapo unajisikia si wa hapo. Kwa hivyo baraka zikiachiliwa, hata kama watumishi wa Mungu wataachilia na upendo wa aina gani, hautaweza kukufikia. Lakini ni vizuri kujua na kuhakikisha ya kuwa uko mahali hapa, Bwana asifiwe, na uko mahali ambapo panafaa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ukiwa mahali panafaa, hata utusiwe, hata utukanwe, unasikianga wewe ni wa pale.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika familia zetu kuna familia zimedharauliwa sana kwa kijiji.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wewe kwa sababu ni wa ile familia, unaweza jitoa kwa ile familia, lakini kile ambacho unaweka moyoni mwako ni ya kuwa, haleluya, lazima nitakuja kubadilisha hii familia, lazima wataona mtu mwingine, lazima wataniona nikiwa tofauti kwa hii familia.
Amen.
Acha niwaambie, kwa familia yetu wazazi wetu walizaa watoto wengi.
Mm.
Haleluya. Kwa hivyo Mungu, nilipookoka, Mungu aliniruhusu kusikia maneno venye watu husema. Haleluya. Na nilikuwa tunasikia watu wanaongea, ni wa kwetu nyumbani, ni wa kijiji chetu, wanasema kwamba yana niari na boy. Nikawa na uchungu ndani yangu, yaani tunajulikana na kuzaa, wazazi wetu wanajulikana na kuzaa, hakuna kitu kingine wanajulikana nacho. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaanza kupigana sasa na ule ufalme. Haleluya! Nikijaribu biashara, hakuna mtu wa kununua. Haleluya! Oh, inasema kwani ni nini inaendelea? Haleluya! Nabadilisha hii biashara na eka nyingine, nao napata ni vile vile. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana mpaka wakati ninang'ang'ana na biashara na ninasikia Mungu anaongea ndani yangu na ananiambia vile atanibariki, vile atanitumia, vile atafanya. Sijaenda eh? Mimi najua niliona mahali nikihubiri international.
Amen.
Haleluya! Na kama sijafika, Bwana asifiwe, hauwezi ninyamazisha, hauwezi nifanya ni siendelee.
Mm. Amen. Yes.
Kwa nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Najua aliyeniita ni mwaminifu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kitu kimoja Lazima ujue ya kuwa hata kama unataka kutoka kwa ile shida uko nayo, ujue ile sauti bado inakufuatilia, ile ya mwito ambao Mungu alikuita nayo. Haleluya! Isikia ndugu yetu, tunakuita nani? Shege. Haleluya! Siku moja tukiwa kesha hapa alilalamika akasema ya kuwa hata yeye hulia wakati mwingine, anajiuliza maswali, kwani inaendagaje? Machozi kama ile inakuwaga ya watu walio na mwito mkubwa. Haleluya! Hata mimi nilialia mpaka unasikia kitanda imejaa maji. Haleluya! Maana maswali uko nayo, unataka kutoka, yani unataka kufika mahali, lakini bado unajipata ni kama unafanya kitu, eh? Unataka kusonga lakini yani ukijaribu unaona ni kama, kwa sababu utajaribu kwa akili zako. Haleluya! Lakini aliyekuita alisema mimi ndiyo nimekutuma kwa ufalme nitakao kutuma. Haleluya! Utaung'oa, utauharibu. Unajua kitu moja ikafika, nikaona ya kuwa mimi ni hatari, na nikaona ya kuwa mimi si kazi yote naweza fanya. Eh? Haleluya! Na sikuliga, maana najua nitaenda kwingine kwenye sasa ule ufalme uko pale. Haleluya!
Amen.
Ni ung'oe. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani ule ufalme ulio mahali pale ni ung'oe. Kwa nini? Watu wako katika maufalme nyingi, wanatawala, yani wako chini ya mamlaka ama maufalme tofauti.
Mhm.
Kwa hivyo ukiachiliwa uone ya kuwa umefutwa kazi baada ya wiki moja, ujue ya kuwa, haleluya,
Amen.
umeng'oa ufalme, umeharibu ufalme mahali. Kwa hivyo nilikuwa naona mimi kwangu ilikuwa gumu, hata kupata kazi ni ngumu, na nikipata hata kibarua unafanya leo unafurahia, nimepata kibarua. Kesho unaambiwa kazi ni ndogo, ama jioni unaambiwa usi. Haleluya! Na unasimamishwa hivyo. Haleluya! Lakini nikaanza kujiuliza maswali ndani yangu, nitabishana na huyu Mungu mpaka lini? Haleluya!
Amen.
Kwa nini? Maandiko tulisomewa na dada yetu ni ya kuwa tutafuta ufalme wa Mungu kwanza na mengine tutazidishiwa. Yaani kumaanisha nini? Haleluya! Kuna ufalme na ndio ufalme mkubwa, ufalme wa Mungu. Usipoutafuta kwanza, hata kusidisiwa hakuna. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikaogopa mpaka kutafuta nini? Kazi. Maana nilikuwa naona vitu, yaani mambo inafanana. Haleluya, Bwana asifiwe. Mpaka wakati nilikubali. Unajua kukubali mwito wa Mungu si rahisi. Haleluya. Maana unabishana na Mungu kama binadamu bila kujua ya kuwa Mungu akisema amesema. Niambie, amesema tutafute ufalme wa Mungu kwanza na mengine yatafuata.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unafikiria utafuta hiyo mengine kwanza, ati nao ufalme wa Mungu ufuate? Hakuna. Lazima ufanye nini? Ufuate huo ufalme wa Mungu kwanza. Na nikasema ya kuwa sasa nitakuwa hata kwa kazi ninafanya, nikifanya kazi Mimi nasema kwa hii kazi si ati nimekuja kazi. Haleluya, nimepewa nafasi ndio ni angalau nihubirie mtu mahali hapa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani nikaanza kuona hata wakati mwingine wananiambia tuombeze pasta, wananiuliza wewe unakuwaga pasta? Hata sijakuwa na kanisa na sijawahi kuwa mahali popote. Wengine wakaanza kuniambia na unaongea wewe ni kama pasta. Haleluya. Kwa nini? Lazima ujitambue ya kuwa umeitwa kumwakilisha nani? Mungu. Na kumwakilisha Mungu lazima ujue ya kuwa Mungu anakutegemea mahali pale ulipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa kama hili, Bwana asifiwe, usifikirie limefika.
Amen.
Haleluya. Usifikirie hakuna nafasi yako. Nafasi kwa kazi ya Mungu ni nyingi. Wakati mtakomaa, haleluya, na mwache kujidharau, Bwana asifiwe, mtawapata watumishi wa Mungu, maana shughuli ni nyingi, hata mnagawanyishwa.
Amen.
Nenda kwa kanisa fulani ukatuwakilisha mahali pale, nenda kwa kanisa fulani ukahubiri mahali pale, kwa sababu kazi ni nyingi, ni nyingi.
Amen.
Lakini tukikaa tukijidharau na tukijiona sisi ni watoto, sisi ni vijana, Bwana asifiwe,
Amen.
tutajiona tu tuko pale pale, hatubadiliki, hatubadilishi. Haleluya! Lakini ni vizuri kutambua kwa kazi yeyote unayofanya umwakilishe Mungu mahali pale, na kwa sababu vipawa ni tofauti, watu huchukua kipawa ni kama nini? Kipawa ni kuhubiri peke yake. Kuna watu wanatumiwa na Mungu na njia ya ajabu sana. Haleluya! Wewe kazi yako ni kuambia, unajua saa tulihubiriwa na pasta wetu hivi, anasuka na kanisa yenu inakuwaga wapi? Haleluya! Anaanza hatua ya kutafuta nini, uko ni wapi, na akifika, haleluya, kwako umefanya kazi ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi husema kitu kimoja, hata kama wewe ni mwimbaji, usiwe unaimba hapa tu kwa chache, hata kazini. Haleluya, Bwana asifiwe. Sijui kama umewahi sikia hata kwa gari, kuna watu nasikiaga tu ameanza wimbo, gari mzima wananyamaza. Kwa nini? Kuna mamlaka, kuna ufalme umeinuka kupigana na falme zingine. Haleluya!
Amen.
Na ukiangalia unaona hata wengine unatamani kumuuliza unaendaga kanisa wapi? Haleluya! Kwa sababu Mungu hutumia watu wake na njia tofauti. Mimi nakumbuka mahali nilikuwa nafanyia biashara ilibadilika ikawa ni kama sasa ni kama mahali pa huduma. Hapo tuliwekea watu mikono, tulikemea pepo, wengine walikuja wakiwa wamefika mwisho, walikombolewa mahali pale pale pale. Haleluya! Kwa hivyo ikawa mahali pale kuna nini? Kuna ufalme wa Mungu unatawala. Na hata waleo mimi hufurahi kwa sababu wale watu hunitafuta hata waleo na hunisongeza mahali pengine mpaka nasikia kweli.
Amen. Amen.
Usifikirie ilikuwa rahisi kwa ile biashara ulikuwa unashika, eh? Ona ndunorio ni mundu ni kiwete,
Amen.
lakini umefanya nini? Umehudumia watu. Usifikirie nilikuwa ati nimewekewa mikono mahali.
Lakini ilikuwa inakuja automatic.
Amen.
Mahali pale nakumbuka kuna mama mmoja, na yule mama alikuwa mama alika ya mama yangu. Akaja siku moja, alikuwa anataka nimfanyie kazi yake, na wakati ule nikaanza tu kumhubiria. Mimi ningehubiria kila mtu, mimi langu rahisi kuongea ni kuhubiri. Haleluya! Hiyo halinitokezi, lakini siasa na mambo mengine huwa inanitokeza haraka sana. Yule mama, kwa hivyo nikiendelea, kumbe nilipokuwa naendelea nikimwambia kuhusu kusameheana, nilisikia takira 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 kwanza. Haleluya! Nikanyamazishwa na mama. Unataka kuniambia vile Bwana amenikasirikia, amenikasirisha, nimsamehe? Ona igũrũ rĩu. Mama aliniambia, na ujue ushuhuda, mama alikuwa anakuja ushuhuda ni ile unasikia ile ushuhuda, unasikia ni kama imepakwa, unasikia hata wewe ujuagi. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikamwambia mama, unajua sasa ni ile ufalme sasa ni kung'oa na kuharibu. Nikamwambia mama, kama unasemaga umeokoka na kusameheani, wewe si wa mbinguni. Kaba igũrũ rĩu rĩngĩ. Haleluya. Nikaendelea mama akiwa amenyamaza, na ujue mimi ni kijana, hata nilikuwa na mtoto wangu alikuwa wa miezi vipi wangu. Sasa niko mahali ambapo sasa nifanye counseling rika ya mama yangu na sitasome. Hata hakuna mahali nimewahi kukutana na kesi kama hii. Haleluya. Nataka kusema namna gani? Kufundishwa na Mungu aliyekuita mwenye, ukiendelea utasikia Yeremia akiambiwa, haleluya, akiulizwa unaona nini? Mungu anataka mwenye atapelekana nawe akufundishe. Haleluya. Yule mama nilipoendelea, mama alikasirika, hakufurahi, akatoka mahali pale akiwa amekasirika. Haleluya. Nikaona nimepoteza customer. Haleluya. Maana maneno nimemwambia haikumfurahisha, lakini baadaye kesho mama wacha akuje. Alikuja akanigojea kabla sijafungua kazi. Haleluya. Yule mama akawa sasa ndio sasa ananielezea. Ati ikaendaje? Sasa ananipatia testimony ya vile walisameheana na bwanake. Unajua ile sababu alikuwa ananiambia ati wamekosana na bwanake, ati mama aliniambia ati tukiwa hapo jioni nilisikia kasauti na hapo nje mume wangu alitoka tu, nikasikia kasauti ni kama ya mwanamke, na ile kasauti mama bwanangu akaenda kwa muda ile ti maraya marĩa make marokĩte kũmũgĩra nginya nyũmba. Bwana asifiwe. Nikauliza yule mama, ulimuona? Sikumuona. Haukuchungulia? Sikuona yeyote. Ulisikia tu. Kwa hivyo ulisikia kwa mapepo. Ulisikia. Unajua shetani ndio kuharibu kichwa. Haleluya! Unaweza sikia sauti yenye anataka ndio uharibu kwako. Bwana asifiwe. Ati mama aliniambia alikuwa amekuja kwangu, ati unajua nilikuwa fundi, ile kuwa alikuwa ameleta ilikuwa ni msonee, yeye aende kwa bradhake na arudi kwao. Na ni mama hata anakwambia kuna watoto wanafanya kazi Nairobi. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika ile hali nikaenda nikisoma mengi ya kuwa umeitwa kuharibu falme zingine na kuzing'oa, na si lazima uambiwe ndio hii. Haleluya!
Sasa mama kesho yake alikuwa ananiambia, unajua bwanangu alipokuja aliniambia umenishuku siku nyingi, umenishuku miaka mingi. Sasa keti hapa unielezee. Haleluya. Na kama uko na ukweli ni sawa, na kama huna ukweli nitafanya kitendo. Mama akaona yote ana ukweli, ikabidi afanye nini? Wasameheane. Nataka kusema namna gani? Bwana asifiwe. Mungu amekuita kwa kusudi lake mwenyewe. Ati mama kesho yake ananiambia tulisameheana, hata saa hii ameniambia nijiandae twende shopping. Haleluya! Kwa nini? Mungu anataka kututumia, lakini wakati mwingine tunaweza tukajidharau, tujione sisi ni vijana, tujione hatuwezi, lakini kwa ufalme Mungu atakapokutuma kung'oa na kuharibu, lazima utafanya nini? Unajua hata kwenu, unajua kuna ule ufalme unafanya nini? Unatawala, na unaona kabisa nyinyi wote ni kama mko level moja, kila mtu akijaribu ni kama anasuswa. Unafikiria ni nani atasimama pale ang'oe ile ufalme? Haleluya! Sitaki kuendelea kwa sababu Bwana asifiwe. Najua na niko na uhakika ya kuwa hautajidharau tena. Bwana asifiwe. Hautasema siwezi. Unajua tunasumbuana, unajua wachungaji tunasumbuana na washirika wenye kila kitu anaona hawezi, hata akipewa kazi akipewa jukumu hakuji ile Sunday, hakuji ile service. Haleluya! Kwa sababu ya watu kujidharau. Bwana asifiwe. Unajua wakati nilianza hata kuongoza service, nilikuwa nasema Mungu, ilikuwa inanisumbua mpaka nasema nikikosea, nikiaibika, Mungu namwambia Mungu keti hapa. Nikiaibika, ujue ni wewe utaibika. Haleluya! Kwa sababu najua mwito wangu umelenga kufanyia Mungu kazi. Haleluya! Bwana asifiwe. Unajua vile kanisa lingekuwa mbali kama mwingine hapa ondoke. Haleluya. Anasemaga aachwa anyonya nyonyo, sijui kunyonya kwake atanyonya mpaka lini. Haleluya. Lakini ujue hakuna siku utasikia umeridhika. Najua watoto ni ile inafikaga mzazi lazima si inasema kwa nini? Njui hũre, njui hũre ndĩcokaga ndĩkuhagĩrĩria nyina rĩngĩ nĩ kĩrĩa yonagia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inafikaga wakati mwingine unapigwa teke, na kama wewe ni kijana, nakumbuka nikiwa kijana ndio nijielewe na nijue miaka yangu imefika ya kuwa mtu mzima, mama akakuwa mkali. Kitoka zako ukifika nyumbani ya kagũkũ gũtarĩ irio. Nĩgũkagua gũtigĩte gũkũ akũrugĩre. Unashindwa kwani mambo. Mbeleni alikuwa ananiwekea chakula, lakini saa hii si lazima aniwekee chakula. Haleluya! Siku moja nikakaa, nimemaliza shule, niko pale tu, ati nafanya kazi za kubwa nyumbani, nimpendeze mzazi. Nikifika sasa ati naona sasa nimefurahisha mzazi, mami, si unitafutie 200. Ate ni atia? Yaani unaona ni kama umesema kitu mbaya. Wakati mwingine tunaona ni kama wazazi wanatuchukia. Haleluya! Lakini wakati ukifika lazima upigwe teke. Bwana asifiwe. Utapigwa teke ndio.
Bwana asifiwe. Kwa nini hii kujidharau na kujiona sisi bado ni watoto? Ai, hakuna mahali inatupeleka, eh? Bwana asifiwe. Ukipata mtu ako na chake ni ile uchungu alisikia, ni kule kwenye alitoka, anajua vile kulie. Ukitafuta venye unaweza rudi, unasikia hapana, wacha nikasane huko, nitarudi nikiwa na mali. Bwana asifiwe. Lakini tuliona wazazi ni kama wanatuchukia, lakini baadaye ndio unapata walitusaidia, yaani unakuja kuona alinisaidia, si ndio? Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa nini? Kila mzazi furaha yake ni kuona watoto wakikua na wakikomaa. Bwana asifiwe. Kwani hata kukiwa kuzuri namna gani, kama wewe ni firstborn, uzuri wa huko hauwezi ona. Haleluya. Maana unasema nitakuwa zaidi ya baba yangu, nitakuwa zaidi ya mama yangu. Haleluya. Kwa hivyo unajitahidi uvunje rekodi. Haleluya. Kwa sababu ule ufalme ni wewe utakaye uharibu, wewe utakaye uvunja.
Amen.
Unafikiria kuna mwingine? Eh. Nasikia ukisukumwa sana na achia, anakupenda sana na anajua katika ile ufalme huko, unasikia vile anamwambiaga uende ubomoe, sijui ujenge, uchimbe mtaro. Mimi nasikia ni kama naweza kukoka, maana najua hakuna ingine itakutoa pale. Haleluya! Wewe ndio utavuja ile ufalme, wewe ndio utaharibu ule ufalme. Wale wanaanza na huko no, huko no, huko no, no kuria uria ikaraga kaya thamire. Unajua kuna watu ambao wakipita wanauliza kana ni athamire, maana wameona kile wamezoea kuona miaka mingi hakiko, kwa sababu kuna ufalme umevunjwa. Sitaki kuendelea. Haleluya! Lakini kile nitasema ni ya kuwa, jameni, tuache kujidharau.
Amen.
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 Tuache kujidharau. Na mimi nasemanga kitu kimoja. Haleluya. Ukiinuliwa, Bwana asifiwe. Hata ukiwa mhubiri wa kimataifa, unafikiria ni nani ataheshimika? Ni mzazi wako. Yaani atafurahia, atasema kweli nijiarite chapa, unaheshimisha hii kanisa. Haleluya. Kwa nini? Tumejua jinsi ya kufuja na kuharibu ufalme unaotukalia.
Amen.
Tuinuke na miguu yetu. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba yetu mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Tuinue mikono yetu juu. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, wajua mtakatifu mwema na mwenye huruma, umenena nasi jioni ya siku ya leo. Kwa hakika Baba yetu na Mungu wetu, umetutuma, umetuteua Baba yetu, umetuweka wakfu Baba, ili tukaweze kuharibu kila ufalme na kung'oa Baba yetu. Umetupa ufalme mwingine wa kupanda Baba yetu, kwamba ujasiri Baba yetu na Mungu wetu, ukaondoe uoga ndani yetu Mtakatifu, ili Baba yetu na Mungu wetu mfalme mwema, kama jinsi umetuahidi ya kuwa utakuwa pamoja nasi, ukatupiganie Bwana wa rehema, Mungu wetu na mfalme wa amani, mtakatifu mwema na mwenye nguvu, tunaharibu na kung'oa kila ufalme umesimama mbele Asante Baba yetu na Mungu wetu, kwa sababu usiku wa leo, Baba yetu, kuna watu wamesimama tena, kuna watu wamepata nguvu tena, kuna watu wamepata tumaini tena. Hawataogopa usiku na mchana, lakini Mungu wetu na mfalme wa amani utatukuka, Baba yetu na mtakatifu, ukitumia watu wako, Mfalme Mungu wetu na mtakatifu, Baba, uinuliwe na utukuzwe. Asante Baba yangu, asante Mfalme, asante Mungu wa neema, uinuliwe na utukuzwe kwa sababu wewe ni Mungu. Uheshimiwe Mfalme, utukuke Baba yetu, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Asante sana, Bwana awabariki sana.
Tupigie Mungu wetu makofi mazuri. Tupigie mchungaji wetu makofi mazuri. Tuseme abarikiwe. Amen. Bwana asifiwe. Pia